Rai hiyo ameitoa akiwa jijini Arusha mara baada ya kufungua mdahalo ulioandaliwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na kuwahusisha wadau mbalimbali kutoka serikalini, asasi za kiraia, taasisi za dini na jamii kwa lengo la kuangalia juu ya ulinzi wa mtoto. Amesema kuwa mdahalo huo umelenga kuzingatia umuhimu wa mtoto wa kiume na wa kike katika kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi yao.
Lengo hasa kwa kweli ni kuzingatia umuhimu wa watoto wote wawili. Ukatili tunatambua kwamba hauna dini. Ukatili hufanywa baina ya mtu au mwanadamu ama mtoto, na watoto kabla hawajaja duniani. Kwa kweli kwa sisi huko Afrika hata jinsia hatuna, ni mpaka atakapozaliwa. Sasa tuna ombwe hili, tuna changamoto sasa ya mtoto wa kiume kunyanyasika, kukatalika, kukatiliwa na kuharibiwa, na ni jambo lililotoka huko nje, kinyume kabisa na tamaduni zetu na mapokeo yetu ya kijamii na maumbile aliyotupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni waase jamii kwamba tumzingatie mtoto wa kiume kama sawasawa na wa kike. Kama tunataka kesho salama ya watoto wetu, lazima tushirikiane kulea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa programu za maendeleo na utetezi Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Asgard Steven, amesema kuwa jumuiya hiyo imekuwa mstari wa mbele katika kuwatetea wale wanaoonewa.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali inatekeleza afua mbalimbali katika jamii ikiwemo kutetea wale wanaoonewa kwa maana ya kwamba unyanyasaji wa kijinsia. Tumesisitiza hivyo kwa sababu tumekuwa na afua nyingi zinazomlinda mtoto wa kike lakini zikamwacha mtoto wa kiume pembeni. Kwa leo tunakusanyika wadau mbalimbali kutoka serikalini, asasi za kiraia, kwa maana ya wale wadau wa moja kwa moja kwa ajili ya kujadili hilo kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, kila mmoja kuchukua hatua katika ulinzi wa mtoto, lakini lengo la pili, kuchagiza mabadiliko ya kisera, mabadiliko ya kitaratibu katika jamii zetu au katika nchi yetu, ili sote kwa pamoja tuweze kuchagiza ulinzi wa mtoto.
Nao wadau mbalimbali walioshiriki katika mdahalo huo akiwemo mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Arusha SP Happiness Tem na afisa miradi wa shirika la CWCD Fatma Ali wameeleza kuwa zipo changamoto zinazowakabili katika kupambana na ukatili wa kijinsia.
Wanapokutana na masuala ya ukatili kwenye jamii, wanatoa taarifa na tunazifanyia kazi vile vile. Ili kesi iweze kufanikiwa, lazima tushirikiane. Polisi peke yetu hatutaweza kufanya kazi yote. Tupokee taarifa, tupeleleze, tuandae hati ya mashtaka, tutafute mashahidi. Vyote hivi tunafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kesi hizo zinafanikiwa.
Moja ya changamoto unakutana nayo ni pale unapoibua kesi kama mtoto amelawitiwa. Unamkuta mama anakataa katu katu kama mtoto wangu hajawahi kufanyiwa kitendo kama hichi. Kwa hiyo hile inarudisha nyuma kama shirika, namna gani unaweza kumsaidia ile familia au kutoa elimu kwenye ile familia kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo mwanzo mtoto amesema kwamba aliyenifanyia ukatili huu ni huyu na huyu na huyu. Lakini anapokwenda mahakamani siku ya pili au anapotoa taarifa yake mara ya pili, anabadilika kabisa. Tena mnabaki tena midomo wazi, imekuwaje? Anakuambia sio huyu, simkumbuki mtu huyu. Lakini ukikumbuka wakati huo yeye ndo aliyefanyiwa ukatili.
Mdahalo huo umefanyika kwa siku moja ambapo umewakutanisha viongozi wa serikali, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali wa kupinga ukatili wa kijinsia.